Mrithi wa Barbara apewa miezi 6 Simba. Uongozi wa Simba leo Alhamisi umemtangaza rasmi Iman Kajula kuwa ofisa mtendaji mkuu mpya wa kikosi hicho, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa CEO wao Barbara Gonzalez. Kajula amejiunga na Simba kama ofisa mtendaji mkuu akisaini mkataba wa miezi 6 kuitumikia nafasi hiyo mara baada ya Barbara kufikia uamuzi wa kujiuzulu mwezi Disemba mwaka jana. Ikumbukwe kuwa Disemba 10 mwaka huu, Barbara alifikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yake ndani ya klabu hiyo. Barbara alihudumu kwenye nafasi ya CEO wa Simba kwa kipindi cha miaka miwili tangu alipochaguliwa Novemba 17 mwaka 2020, akichukua nafasi ya aliyekuwa CEO wao Senzo Mbatha Mazingisa aliyekuwa ameitumikia Yanga. Katika kuwasilisha barua yake ya kujiuzulu, Barbara alitoa notisi ya mwezi mmoja kwa ajili ya kushiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito na makabidhiano na management mpya. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.